Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Jiuliza hii authority ya kuwacheka Yanga wana wazee, hii authority ya kusema Yanga hakuna timu inatoka wapi? Wakati tu statistics za msimu huu Yanga ni bado bora kuanzia kwa kwenye kukusanya alama mpaka kwenye kukutana nao wapinzani ambao wanaamini wao ni bora kuliko Azam, bado tuliwapa vipigo vya kutosha.
Ndio.
Nadhani ushindi huo mwembamba wa Azam usiwapumbaze watu. Nilikuwa nasikia watu wanatuadaza. Unajua watu mpaka wameenda studio kutunga nyimbo kwa sababu ya Yanga tu kufungwa.
Wamesema wanawakumbusha mlikuwa mnaimba Yanga hii utaifungaje?
Ehe. Sasa Yanga hii utaifunga tu endapo watakuwa wako pungufu uwanjani. Kama watakuwa 11 kwa 11, sidhani kama utakuwa na option hata ya kupata goli moja.
Ndio.
Yaani tuseme uwazuie Yanga wasipate clean sheet. Ni either uwafunge wakiwa pungufu au uharibu hiyo clean sheet wakiwa pungufu. Tukiwa 11 vs 11, sahau Yanga hii kuifunga kwenye timu za ligi kuu ya NBC.
Usiniambie.
Kevo, kwa msimu huu tukisema Simba wana safu bora ushambuliaji tutakuwa sahihi?
Hapana, mtakuwa sahihi bado kwa sababu bado ni mapema. Hata mtu kama Sixtus Sabilo msimu jana, si ni msimu juzi, na mwenzie Lusajo walianza kwa takwimu bora sana, lakini mwisho wa siku tulikuja kuangalia ni watu ambao walipoteana. Kwa hiyo hizi takwimu sijui za wana magoli 15, 10 na ngapi, mchezaji wao mmoja na goal contribution ya magoli 9, zisikushangaze sana kwa sababu ni mechi ambazo Stephane Aziz Ki akirudi kwenye fomu yake, hiyo goal contribution ya magoli 9 anaweza akaitafuta kwenye mechi 2 mpaka mechi 3.
9.
Kitu ambacho mtu mwingine ameitafuta kwenye mechi 9 mpaka 10. Kwa hiyo kwangu mimi siamini kama Simba ana takwimu bora kwa sababu angalia matokeo ambayo anayapata viwanja vya mkoani, angalia matokeo anayoyapata hapa Azam wapi KMC Mwenge wamemfunga Tabora goli 3. Msimu jana Simba amemfunga Tabora goli 4 Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikushangazi. KMC kabla ya kudraw naye raundi ya pili, raundi ya kwanza amefungwa magoli 3. Jana amefungwa magoli mangapi? 4, ni ongezeko ya goli 1. Kwa hiyo bado kuna aina ya mechi ambazo zitakuja, nitakwambia kweli Simba wameimprove kwenye kupachika magoli kwenye safu yao ya ushambuliaji, lakini kwa sasa hizi bado ni mapema sana. Mizunguko 10 tu haitoshi, ambao karibu mechi 6 zote Simba amecheza Mwenge. At least akianza kutoka mikoani Yanga tukianza na sisi kucheza mfululizo, tukacheza na kiporo chetu kile, mambo yakaenda sawia, nitakwambia Simba ana kikosi kizuri.
Hivi mna kiporo, si bado mna mechi 9 na leo inakuwa ni mechi ya 10.
Ukiwaangalia Simba na Yanga hautagundua kama Yanga ana kiporo. Ila ukiangalia msimamo, ndio maana nataka gani watu nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi mwache kuzikompea tu Simba na Yanga, kwa sababu kuna timu nyingine zote ziko ligi kuu.
Na Yanga. Okay, yes.
Ukiziangalia msimamo ulivyo na zile timu zilivyo, ni kama Yanga tuna kiporo bila kuangalia kama Simba anacho yeye au ana, ila mimi ninachofahamu tuna kiporo ambacho hatukicheza.
Mna kiporo cha mechi.
Nadhani kilikuwa ni Yanga vs Mashujaa.
Yeah.
Nadhani sasa itapokuja kucheza ile ndio nitajua sasa sina kiporo. Lakini kwa sasa hivi najua Yanga tuna kiporo bila kuangalia Simba ana michezo mingapi, Azam ana michezo mingapi na mimi nina michezo mingapi. Kwa hiyo swala lako ndugu yangu la kuuliza kama Simba wana safu bora ya ushambuliaji bado ni mapema sana.
Ndio.
Kwa sababu hata magoli ambayo Simba unayaongelea magoli, that's not a big deal.
Wana magoli 21 mpaka sasa hivi.
Nyie ndio mlikuwa watu wa kwanza mnatunanga msimu jana kwenye mechi 10 za mwanzo. Yanga washambuliaji ni butu. Lakini kwenye zile mechi 10 za mwanzo tulishamfunga JKT 5, tukamfunga KMC 5, tukamfunga Simba 5, lakini bado nyie mkawa na mic zenu kila mkikutana na watu wa Yanga mnawaambia Yanga safu ya ushambuliaji ni kama imepooza.
Safu ya viungo.
Sasa hata kwa Simba msimu huu ni scenario ile ile. Nitafutie Mukwala, Ateba na nani yule Mashaka kama wanafikisha goal contribution ya 10 kwenye magoli Simba ambao wako nayo.
Mashaka.
Ni aina ya magoli ambayo yanatokea kwenye viungo na pia mtu kama Shemaloni ashafunga mawili kwenye hayo 15 sijui 16. Kwa hiyo ukiniambia pia nao Simba wana safu bora ya ushambuliaji, nitakwambia big no, kwa sababu hata hayo magoli yamepatikana kutoka kwenye viungo zaidi na kwenye mabeki ambao wameweza kufunga.
Mohamed Hussein.
So swala lako nalijibu kwamba Simba hawana safu bora ya ushambuliaji, ila wamebahatika kupata magoli mengi ambayo yanatokea kwa viungo na kwenye backline.
Amezungumza mwalimu wa benchi la ufundi wa klabu ya Young Africa Miguel Gamondi ya kwamba sasa hivi karibia timu zote ambazo wanakutana nazo wanapaki sana basi, na hii ndio sababu mojawapo ambayo inampelekea yeye kushindwa kutengeneza nafasi ya kupata ushindi au kupata ugumu wa kutengeneza matokeo kwa mapema zaidi. Amelizungumza hili na akazungumza pia ya kwamba licha Ya kupaki kwao basi, licha ya kurudi sana nyuma na kubaki katika maeneo yao, yupo anajiandaa kwa ajili ya kutengeneza mbinu mpya ili aweze kulikwamua ile tatizo. Mnavyoangalia, na pia alishawahi kuzungumza kwamba hana mpango kubadilisha muundo wote ule wa uchezaji, hata kama watu wanasema abadiliki, hana muundo mpya. Hii mnaizungumziaje nyinyi mashabiki wa Yanga ikiwa mna michezo migumu na mmekuwa na wakati mgumu kwa kipindi hiki cha usoni?
Na kocha mzuri lazima aongee kauli kama hizo. Unajua unapocheza unashinda mataji, unashinda mechi tena kwa idadi kubwa ya goli, lazima wapinzani waje waanze kufikiria mara mbili tatu watakuja vipi kucheza na wewe kwenye mechi husika. Ndio maana unaona hizi timu ndogo zinakuja zikitaka kuonyesha kitu zaidi kwa Yanga kuliko mechi nyingine. Mfano tu mzuri ni hiyo mechi ya jana ambayo Simba ameshinda goli 4. KMC wale ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Yanga, ungeonyeshwa na wale ambao walikuwa wanacheza jana uwanjani kwao dhidi ya Simba, ungeweza kusema ni mbingu na ardhi. Yule Lanso aliyokuwa anacheza dhidi ya kina Dube alipokuwa anaokoa, unaweza ukasema ni kama vinga mtu.
Ambaye alitoka.
Lakini ni Lanso jana ambaye mechi imempalia dakika 40. Hii inaonyesha kwamba dhahiri timu zikija kucheza dhidi ya Yanga zinakamia zaidi. Huu ni ukweli ambao haufichiki, na Gamondi anavyoongea hivyo lazima mtengeneze hizo scenario mzione kweli Yanga ni timu ambayo watu wakija kucheza kwanza wanakuja kwanza kutaka kuonekana tumemfunga Yanga.
Wanakamia.
Kwa sababu saizi kumfunga Simba that's not a big deal. A big deal timu gani itaisimamisha Yanga? Ndio maana umeona hata Azam juzi pamoja na madhaifu yetu ya kucheza pungufu, lakini ilikuwa ni sherehe ya nchi nzima. Kwa hiyo namuelewa kocha Gamondi anavyosema hivyo, namuelewa pia na hoja yake juzi aliongea, alisema anapocheza pale Chamazi ni kama afili yuko nyumbani.
Home.
Hii nadhani sasa iwe nadhani sasa hii inaweza ikawa ni alert kwenda kwa viongozi wa Yanga, tutafute uwanja mwingine au tumwambie tu kocha ndio mazingira ya mpira wa Tanzania au vipi, lakini hilo tunaliacha kwa
Anausha anacheza Benjamin.
Kwa uongozi.
viongozi wa Yanga, ndio wanajua kama watamsaidia vipi kocha au watamwambia tu kocha pambane pale pale, kwa sababu Chamazi ni uwanja ambao tunashinda pia, ukiacha matokeo magumu tunayokutana nayo. Nadhani sasa hizi Gamondi anatakiwa, kwa sababu ameshasema abadilishi huo mfumo kama unavyoniambia, anatakiwa sasa hizi acheze tactical genius. Kuna namna timu kubwa ikishafika haihitaji kucheza inavyocheza siku zote ili kupata matokeo. Anaweza akabadilisha namna ya timu inavyo operate, akatafuta matokeo labda kwa counter attack, akachezea sana mpira, akawapumbaza wapinzani, anapotokea nafasi moja anafanya counter attack, anashinda. Tunaona makocha wengi tu Ulaya wana system za kucheza zile zile, lakini wanapata matokeo kwa kutumia tactical genius ya kocha mwenyewe. Kocha labda anakuja, plan yake inakuwa ni kwenye substitution, anaingiza kifaa kinaenda kutafuta matokeo. Lakini kwangu mimi Yanga hii tunakamiwa, lakini bado tuna quality ya kushinda kwenye hizo hizo mbinu za Gamondi ambazo alikuwa anashinda msimu uliopita. Kwa sababu hata sasa hizi ukisema Yanga inakamiwa sana, ni mechi moja ambayo tumeangusha alama dhidi ya Azam. Sasa kwa nini mechi moja ibadilishe story nzima ya Yanga tokea tumeanza msimu? Ni karibu tumecheza mechi karibu 30, lakini tumepoteza dhidi ya Augsburg, mpinzani ambaye yuko daraja kubwa sana kuliko Yanga. Tumekuja kupoteza dhidi juzi dhidi ya Azam. Sasa sidhani kama mechi mbili zinatosha nyie kumtoa Gamondi kwenye malengo yake. As long as zile njia alizokuwa anazitumia hata kama wapinzani wamezijua, lakini tulikuwa tunapata magoli. Trust me, ile mechi kama sio kucheza pungufu, tulikuwa tunaenda kupata matokeo. Ile mechi kipindi cha pili ulikuwa unaweza ukasema Azam sasa ndo wako pungufu, Yanga ndo tumetimia. Sasa unasema vipi kocha mbinu zimeisha? Unasema vipi kwamba Yanga tu wapinzani wanatufahamu? Kama kuzuia tu hatuzuii, kwa sababu mwisho wa siku hata ukiangalia ile mechi ya Azam pamoja na kuwa pungufu, bado wanalaumiwa safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa sababu chances zilitokea. Dube clear chance, Nixon Clement Kibabage clear chance, Musonda kuna moja alimenyea nje. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia japokuwa kuwa pungufu, Yanga bado tungeweza kutafuta matokeo na nafasi za kupata matokeo zilikuwepo, ni umakini tu ulikosekana. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kocha Gamondi ameishiwa mbinu, wala sidhani kama mifumo ya Gamondi wapinzani kuijua ndio Gamondi atashindwa kupata matokeo.
Ndio.
Hapo hapo kwenye mifumo, hatuoni tu kwamba Gamondi ana struggle peke yake, hata Manchester City na ya Pep Guardiola. Kuna mechi walicheza na Arsenal, Arsenal wakiwa pungufu, walipaki basi na Man City alishindwa kupata matokeo, si ndio? Kitu ambacho mpaka leo anajaribu kukingamua namna gani ambavyo anaweza akacheza na timu zinazopaki basi na bado akapata matokeo. Jana Gamondi alisema kitu kimoja, aliwataka Tabora waje wacheze mpira, waje waonyeshane ufundi uwanjani na sio kupaki basi. Unahisi ujumbe Tabora wanaweza wakaingia kichwa kichwa? Sababu ukiangalia mechi ya mwisho mlistruggle, mlishinda goli moja ambalo alifunga Aziz Ki la kichwa, cross ya Joyce Lomalisa.
Ndio.
Unahisi baada ya ujumbe wa Gamondi mwalimu atakuja atafunguka?
Nadhani unajua kocha anachokiongea kwenye press kinaakisi nusu ya mechi ambayo inavyoenda kuwa.
Lakini sidhani kama mipango mizima na kila kitu kinakuwa kinamalizika kwenye press. Kwa sababu kwenye press unaweza ukaongea moja, mbili, tatu, wachezaji wakaja wakadeliver kitu kingine kabisa uwanjani kwenye mechi. Kwa hiyo nadhani Gamondi kusema hiyo kauli kuwataka Tabora waje kucheza mpira na sio kukaba. Nadhani Tabora wanajua strengths ya Yanga iko wapi. Wanajua unapotaka kushindana nguvu uwanjani na Yanga, kupishana nao uwanjani, maafa yanakukuta. Kwa hiyo sidhani kama hiyo kauli ya Gamondi wanaweza wakaichukulia kwa ukubwa kiasi hicho afu wakaja na wao kucheza mpira.
Wakafuata mfumo ule ule.
Yaani Tabora kwanza wanaingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa Yanga.